Shauku kubwa kwa mashabiki wa Msimbazi pamoja na wapenda soka, wadau mbalimbali ndani na nje ni kuona uzi mpya wa msimu 2022-23 ukiwa unatoka kwa Vunja Bei na unakuwa dukani kwa ajili ya watu kununua na kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya, hususan tukio kubwa kabisa la kimichezo linaloitwa Simba Day. Moja kati ya waasisi ni Simba wenyewe, kwa sababu ndio walioanza miaka mingi iliyopita na baadaye kuigwa na klabu nyingine za kutoka hapa Tanzania kama vile Azam, Simba na baadaye Ruvu tuliona walijaribu kidogo, lakini pia na Singida Big Stars tunaona siku mbili zilizopita na wao walifanya tukio lao la Singida Big Day. Sasa nikukumbushe ni kwamba Fred Vunjabei tayari yuko Tanzania na huenda ndani ya masaa machache yajayo basi wakapanga ni muda gani wa kuweza kuachia jezi mpya, na tayari itakuwa madukani kwa ajili ya kuuzwa na kuweza kusambazwa kwa ajili ya watumiaji ambao wengi ni mashabiki wa Simba, ukiachana na wale wadau na wapenzi wa soka wengine kutoka vilabu vingine ambao pia ni wapenzi wa jezi nzuri, inapotolewa nzuri basi wanavaa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mashabiki wa Simba kiu yao ni kuona uzi mpya. Hiyo ni moja kati ya jezi ambayo imekuwa ikitrendi sana sasa hivi kwenye social media, social networks, hususan Instagram, Twitter na sehemu nyingine, ni kwamba je, mbunifu huyo ana asilimia ngapi za kuweza kushinda? Kama angetoa uzi huo basi ungekuwa umetisha sana. Lakini nikukumbushe pia mashabiki ni watu ambao uzi wa aina yoyote utakapotoka basi wao wanakuwa wanautumia ama wanauvaa kwa sababu ni timu yao, ni haki yao, na ni moja kati ya vitu ambavyo wanavipenda kuona vikitoka na wao wakivitumia kama product kutoka kwenye kampuni ambayo imepewa dhabuni ambayo ni Fred Vunjabei ambaye ana maduka mengi nchini Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kwa hamu ujio mpya wa jezi mpya za Simba.